أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا. وبعد، tunaendelea na daura yetu hii fupi ya risala min usuli aqidati ahli sunnati wal jamaa lifadilati Sheikh Saleh bin Fauzan Abdullah al-Fauzan, ambayo tulianza jana tukakomea kwenye safha nambari 8 katika maudhui almuradu bil firqati najiyati ahlu sunnati wal jamaa. Kwa hiyo kwa kuendelea kulielezea jambo hilo, anasema waqala sallallahu alayhi wasallama, na akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, iftaraqat alyahudu ala 71 firqa, walitofautiana Mayahudi juu ya makundi 71, watu wa dini ya Uyahudi. Hizo zama hizo walitofautiana makundi 71. Waftaraqat an-nasara ala 72 firqa, na wakatofautiana manasara juu ya makundi 72, kwa maana ya kwamba lao wao lilizidi moja. Wasataftariqu hadhihi al-umma, Mtume swalla sallam akasema na utatofautiana umma huu ala 73 firqa, juu ya makundi 73, yani sisi tutawazidi waliotutangulia. Mtume swalla sallam akasema katika hayo makundi yatakayotokea, yani makundi 73, kulluha finnar, yote hayo yatakwenda motoni, illa wahidatan, isipokuwa moja. Qulna, tukasema, man hum ya Rasulallah, ni wakina nani hao ewe Mtume wa Allah? Qala, akasema, man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni yule ambaye atakuwa juu ya mfano wa yale ambayo niko nayo mimi leo pamoja na masahaba zangu. Waqad waqa'a ma akhbara bihi sallallahu alayhi wasallama, na kwa hakika yameshatokea yale aliyoyaelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama. Fatafarraqat al-ummatu fi awakhiri asri sahaba, umma ukatofautiana kwenye mwisho mwisho wa zama za masahaba. Walakinna hadha tafarruqa, lakini kutofautiana huku lam yuathir kathiran fi kiyani al-umma, hakukuathiri sana katika ile tabia ya umma, sababu alkiyan maana tabi'atun wa shakhsiyya, yani ile tabia na yale maumbile ya ule umma ulivyokuwa, basi ile tafarruku haikuathiri kwa kiasi kikubwa. Anasema tilata asri alquruni almufaddala, hayakuathiri sana katika tabia ya umma ule wa yani wa zama za mwisho mwisho wa masahaba. Tilata asri alquruni almufaddala, yani katika zama zote ambazo Mtume swalla sallam amezifadhilisha, yani ile tafarruku haikuathiri kwa kiasi hicho. Yani al-asru al-mufaddala allati Athna alaiha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, asri ambazo amezivua Mtume sallallahu alayhi wasallama, biqaulihi, kwa kauli yake, khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wabora wenu ni wale watu wa karne yangu mimi, ile miaka 100 yangu mimi ndo wabora wenu. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watawafuatia hao, yani asri ya ifuatayo baada ya karne yangu mimi. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watawafuatia hao. Qala rawi, amesema msimulizi wa hadithi hii, la adri dhakara ba'da qarnihi qarnaini au thalatha, sielewi ametaja baada ya karne yake Mtume swalla sallama ametaja karne mbili au tatu. Rawi anasema sielewi hapo. Kwa hiyo maneno yameishia hapo. Anaendelea Sheikh Saleh anasema wadhalika liwafrati lulamai minal muhaddithina walmufassirina walfuqahai, yani umma wa zama zile, yani ile tafaruku ya zama zile haikuathiri sana. Kwa sababu gani? Wadhalika, na haikuathirika sana au hazikuathirika sana zama zile kutokana na tafarruq ya Waislamu, liwafrati ulamai, kwa sababu ya wingi wa wanawazuoni waliokuwepo nyakati hizo, minal muhaddithina, katika wanawazuoni wa hadithi, walmufassirina, na wanawazuoni wa tafsiri, walfuqahai, na wanawazuoni wa fiqhi. Kwa hiyo ule wingi wa wanawazuoni uliokuwepo ulisababisha wao wasalimike kutokana na tafaruki ambazo zinajitokeza. Bima fihim ulamau tabiina, kutokana na wale waliokuwemo ndani yake katika wanawazuoni wa tabiina, wa atba'i tabiina, na wafuasi wa tabiina, wal a'immatul arba'a, na maimamu wanne, wa talamidhuhum, na wanafunzi wao, waliquwati daulati lislami fi tilka alqurun, na kwa nguvu ya dola ya Kiislamu katika zama zile, katika karne zile. Fakanat alfirqatu almukhalifatu tajidu aljazaa arradi'a bilhujjati walquwwa. Kwa hiyo yakawa yale makundi yanayojitokeza yenye kukhalifu yakitokea tu yanapata aljazaa arradi'a, malipo yenye kuzuia. Arradia bimaana almana, bilhujjati walquwwa, kwa hoja na nguvu. Yani alikuwa akisimama tu mtu wa bid'a, basi wanawazuoni wanamweka sawa. Akisimama akieleza bid'a yake, kina Imamu Ahmad ibn Hanbal hawamuachi, sawa eh? Kwa hiyo ilikuwa watu wa bid'a wanajificha katika nyakati hizo, hawawezi kusimama wakazungumza chochote mbele ya kina Imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Anasema wa ba'da inqidai asri alquruni almufaddala, na baada ya kukatika ile asri ya karne ambazo zimefadhilishwa, ikhtalata almuslimuna bighairihim, Waislamu wakachanganyika na wengineo wasiokuwa wao, min ashabi diyanati almukhalifa, kutokana na watu wa dini ambazo ziko kinyume. Wa uribat ulumu ahli almilal, na zikasomwa elimu za watu wa mila almilal alkafira, mila za kikafiri. Wattakhadha muluku lislam, na wakajifanyia wafalme wa Kiislamu ba'd albitanati min ahli alkufri waldalal, baadhi ya marafiki wa ndani, vipenzi vya ndani kabisa katika watu ambao ni watu wa mila za kikafiri.
Watakhadha muluku lislami ba'd albitanati min ahli alkufri waldalal, yani mila za kikafiri na upotevu. Fasara minhum alwuzarau, kukawa baadhi yao ni mawaziri, yani wasiokuwa Waislamu wamewekwa baadhi yao ni kama mawaziri. Fasara minhum alwuzarau, wakawa miongoni mwao ni mawaziri, walmustasharuna, na washauri. Fashtadda alkhilafu, hapo khilafu zikazidi zikapata nguvu zaidi. Wataaddadat alfiraq wannihalu, na pia vile vile makundi yakawa ni mengi zaidi na itikadi na mila zikawa ni nyingi. Wanajamatil madhahibu albatila, na yakachomoza au yakadhihiri madhehebu ya batil. Wala yazalu dhalika mustamirran, na hilo halikuacha kuwa ni lenye kuendelea, ila waktina hadha, mpaka wakati wetu huu, wa ila masha Allah, na mpaka pale ambapo Allah atataka hilo liondoke. Lakini bihamdillah, kwa himdi ya Allah, baqiyati alfirqatu najiyatu ahlu sunnati wal jamaa, limebakia kundi la uokovu ambao ni ahlu sunna wal jamaa, mutamassikatan bil islami sahih, kundi hilo limebakia hali ya kuwa ni lenye kushikamana na Uislamu ulio sahihi, tasiru alaihi, linatembea juu yake Uislamu huo ulio sahihi, watad'u ilaihi, na kulingania juu yake, wala tazalu, na bado lipo kundi hilo, walan tazala, wala halitoacha kuwepo, bihamdillah, kwa himdi ya Allah, misdaqan lima akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, hivyo kwa kusadikisha yale ambayo ameelezea Mtume sallallahu alayhi wasallama, min baqai hadhihi alfirqa, kutokana na kubaki kundi hili, wastimrariha, na kuendelea kwake, wasumudiha, na kuthibiti kwake. Wadhalika fadlun min Allah subhana, na hiyo ni fadhila kutoka kwa Allah subhana, min ajli baqai hadha ad-din, amefanya hivyo kwa ajili ya kuibakisha dini hii, wa iqamati alhujjati ala almuanidina, na kusimamisha hujja juu ya wale wakaidi. Inna hadhihi taifata almubaraka, hakika kundi hili lililobarikiwa, tumathilu ma kana alaihi sahaba, ni lenye kuigiza yale yale ambayo walikuwa nayo masahaba radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, maa rasuli sallallahu alayhi wasallam, wakiwa pamoja na mtume sallallahu alayhi wasallam, fil qawli wal amali wal i'tiqadi, yani kundi hilo linaigiza waliokuwa nao wale katika maneno na matendo na itikadi, kama qala sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema mtume sallallahu alayhi wasallama, hum man kana ala mithli ma ana alayhi alyawma wa ashabi, hao ni wale ambao watakuwa juu ya mfano wa yale ambayo mimi niko nayo leo na masahaba zangu. Innahum baqiyatun salihatun, hakika hao ni mabaki mema, min alladhina qala Allahu fihim, katika wale ambao Allah alisema kuhusu wao. Alisemaje? Falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi, lau kungekuwa katika kuruni, yani karne zilizopita, min qablikum, kabla yenu, ulu baqiyatin, waliobakia, yanhauna anil fasadi fil ardi, wanakataza ufisadi katika ardhi. Suratu Hud hapo imeandikwa aya ya 166, ni aya ya 116 kwa sababu aya za Suratu Hud hazifiki 166, ni aya ya 116.